Dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. I'm staying strong, need to move on to be what I want.
Akiingia hapa, lakini huyu ni Ridhiwani Kikwete, sorry, ni Ridhiwani Kikwete, ni naibu waziri ambaye ameweza kufika hapa, lakini kikubwa ambacho natakiwa niwaambie wadau wa Fresh TV, tukiendelea kumpokea naibu waziri Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete, na akifika hapa Sino, na tunataka tufahamu vitu vingi ambavyo tutazungumza naye hapa, lakini Sinotan, na tukizungumza na Sido vingi tutajaribu kuzungumza naye.
I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on.
Ya Fresh TV tumeweza kufika kwenye hili na kupitia mengi zaidi tutakueleza. Tunaona Mheshimiwa Naibu Waziri Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete akisaini, lakini kikubwa ambacho tunataka tukwambie bana, tutazungumza naye machache ambayo yeye pia kama naibu waziri kwenye upande huu anatueleza nini kuhusiana na hili tukio la wiki ya uwekezaji wa biashara kwa Watanzania. Yeye ana kitu gani cha kutuambia? Na tunamwacha kidogo saini, yupo kwenye banda la Sido, na kwambie tu kwamba tutaenda kuzungumza naye na tutafahamu mambo mbalimbali.
Mheshimiwa, mkoa wa Pwani unaandaa maonesho haya kwa sababu kubwa mbili. Sababu kubwa ya kwanza, mkoa wa Pwani una viwanda na uwekezaji wa aina tofauti na bidhaa mbalimbali zinazalishwa katika mkoa wa Pwani. Kwa hiyo tumeandaa maonesho haya ili wawekezaji wetu, wazalishaji wetu, wafanyabiashara wetu waweze kuonesha bidhaa zinazozalishwa, lakini pia waweze kuzitangaza kwa wadau mbalimbali ili waweze kupata masoko. Lakini la pili, tunaandaa maonesho haya kwa sababu ya kuvutia wawekezaji kwa ajili ya kuona vivutio mbalimbali vilivyopo. Mkoa wa Pwani una fursa nyingi za ardhi, bahari, mito na kila aina ya fursa ipo mkoa wa Pwani. Mkoa wa Pwani katika miongoni mwa fursa zilizopo, tumeweza kama mkoa kuweza kujenga viwanda, kuandaa maeneo mbalimbali kwa ajili ya uwekezaji. Tumeweza pia kuweza kuwawezesha wajasiriamali kuandaa shughuli mbalimbali ambazo zote zinazalisha, zinaongeza kipato kwa wananchi. Kwa hiyo tumeandaa hapa documentary kidogo, tunaomba uiangalie ili uweze kuona mambo mbalimbali yaliyopo mkoa wa Pwani. Karibu.